Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu mama yake mzazi na Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Hapa nakuwa namzungumzia bibie Tanasha Donna Oketch, Mama Nasib Junior. Kwa hiyo hapa kuna Mama Nasib Senior na Mama Nasib Junior. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba inasemekana Mama Diamond Platnumz na Tanasha kimenuka, na sababu kubwa ambazo zimefanya mpaka imefikia hatua ya wao kutokuelewana ni Tanasha kuweza kuingia katika muziki, hali ya kuwa Mama Diamond anaona ni kama vile Tanasha akiwa katika muziki atapoteza pesa nyingi za mtoto wake. Sasa kwa mujibu wa gazeti la Ijumaa Weekend, kuna taarifa ambayo imeandika na sisi tukasema si mbaya, tunaweza tukapita nayo ili kuweza kusanua, ili uweze kusanuka na mchongo ambao unaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwani ni taarifa ambayo imeweza kusikitisha watu wengi na kila mmoja ametoa mawazo yake kwa upande wake. Nikasema si mbaya, naweza nikaja tukakupatia na wewe uweze kutupatia mawazo yako. Taarifa inasema kwamba Mama Diamond na Tanasha hawapikwi chungu kimoja wakaiva. I mean kwamba mtu anapokuambia hawapiki chungu kimoja akaiva ni watu ambao hawaelewani vizuri, unaona eh? Mnaweza mkaa mnaona katika mitandao wako sawa, lakini kiundani hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Taarifa iliandika hivi, naomba leo nisiwe mzungumzaji mkubwa, nisome kile kilichoandikwa. Taarifa iliandika hivi: Tanasha na Mama Dangote haziivi. Mtandaoni kuna madai kuwa Mama Dangote amemtaka Tanasha aache muziki, badala yake awe makeup artist, kwani muziki utamfanya mfirisi Diamond Platnumz kwa kumgharamia production kila wakati. Tanasha alidaiwa kumkatalia Mama Dangote baada ya kuambiwa hivyo na kusema kwamba hapangiwi cha kufanya, kama ni gharama zitamuhusu yeye mwenyewe. Pia ikadaiwa hiyo ndiyo sababu Mama Dangote hajaposti wimbo wa Tanasha kwa sasa ambao ameshirikiana na Mbosso. Hata hivyo, Mama Dangote alipoulizwa na gazeti la Ijumaa kama ni kweli yeye na Tanasha kimenuka na kwa nini hajauposti wimbo wake mpya, Mama Dangote alijibu kwa kifupi kuwa mkimposti nyie inatosha. Aidha, kwa upande wa Esma ambaye ni wifi yake, alipoulizwa na Ijumaa alionekana kushtuka kisha kusema sio kweli, Mama Dangote anampenda sana Tanasha. Kwa mujibu wa Esma, yeye baada ya gazeti yule mwandishi ambaye alikuwa akifanya nao interview kupitia gazeti kumuuliza Esma kuna taarifa hivi na hivi upande wa mama na Tanasha, Esma alionekana kushtuka na kusema kwamba sio kweli kwa sababu mama yake anampenda sana Tanasha. Sasa turejee katika mstari wa kwanza ambao unasema kwamba Mama Dangote alimkataza Tanasha kufanya muziki, ni bora awe makeup artist, kwani kufanya muziki atamfilisi kijana wake kwa kumgharamia production kila wakati. Sasa mambo ni mengi, muda hautoshi kweli kweli. Ni kwamba inasemekana Mama Diamond Platnumz na Tanasha, that time Tanasha anataka kuanza muziki, Mama Diamond hakuwa ridhaa kuona mkamwana wake naye pia anaingia katika muziki. Kama unakumbuka ngoma ya kwanza ya Tanasha ilitoka mwaka jana na ilikuwa inaitwa Radio, kama unakumbuka ni ngoma fulani hivi alifanya na kaka mmoja anaitwa Baraka Jacuz kutoka kule nchini Kenya. Ni ngoma nzuri na ndio mwanzo mzuri wa Tanasha kumsikiliza katika ngoma. Huko nyuma inasemekana alikuwa ameanza kuimba kitambo, lakini ni mdada ambaye hakuwa amekuwa star kama watu wengine ambao wanaimba kama pale nchini Kenya kama kina Victoria Kimani, kina Avril na watu wengine ambao wanafanya muziki pale nchini Kenya. Yeye alikuwa ni mtu ambaye hafahamiki sana. Ni dhahiri kwamba mahusiano ya Tanasha na Diamond Platnumz imekuwa sababu ya kuweza kumboost Tanasha kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa anafahamika kama tu media personality, sababu tunafahamu alikuwa ni mtangazaji wa kituo kimoja cha redio kinachoitwa NRG Radio kiliyoko pale mjini Mombasa nchini Kenya. Kwa hiyo alipoingia katika muziki, mama akaona sasa wewe unaingia katika muziki utamfilisi kijana wangu, ni bora ufanye makeup artist tu afu mambo mengine yaendelee, kwa sababu production zinachukua gharama kubwa sana. Nakumbuka aliwahi kuulizwa maswali Diamond Platnumz na Harmonize, that time bado wako wote, akasema alitumia milioni nyingi sana kumgharamia Harmonize, kumpeleka production, kufanya ngoma ile ya Aiyola, kufanya ile Bado na ngoma zingine, lakini pia kushoot video, kumnunulia mavazi, nini kila kitu. Na kama kwenye kushoot video gharama kubwa sana ilikuwa inatumika. Video tu ya Aiyola ya Harmonize iligharimu shilingi milioni 39 za Kitanzania. Sasa angalia, ile ilikuwa ni kipindi kile vitu vilikuwa bado vipo, saa nyingine 2010 na ngapi sijui huko 15, 14, vitu vilikuwa bado, yani unaweza ukatumia kitu kwa gharama ndogo. Sasa hivi miaka inavyozidi kwenda vitu vinapanda, lakini pia tunasema hata hawa madirector wanakuwa wanaleta vitu ghali pia. Ila kitu kingine, hata msanii anataka video yake iwe ni video fulani kali, kwa sababu ukitazama sasa hivi YouTube inauza sana kupitia video za wasanii na ndipo ambapo wanaingizia mapato mengi. Kwa hiyo mama Akaona kama mkamwana atafanya muziki moja kwa moja, dhahiri ataweza kumfilisi kijana wake, kwa sababu atatumia gharama kubwa sana katika matumizi yake ya muziki, kumpeleka production, kumfanyia video kali, na kwa sababu anakuwa mwanamuziki na mume wake ni mwanamuziki na mwanaume wake ana pesa, ni lazima Diamond aingie mfukoni. Tuongee tu ukweli kwamba yani hawezi Tanasha akafanya muziki pasi na kuwa na support ya mpenzi wake, aidha kumpata milioni 1, milioni 2, au kumtafutia director mzuri, au kumtafutia producer mzuri kama vile kina S2 Kids ambao wanafanya ngoma kali sasa hivi, kina Mocco Genius na watu wengine kama hao. Hata huko kwao nchini Kenya kuna madirector wazuri like wa kushoot, kuna kina Kevin John Bosco na watu wengine ambao wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo moja kwa moja mama akaona kama endapo Tanasha atakomalia muziki ataweza kutumia pesa nyingi sana ya kijana wake, kitendo ambacho kwa mama anaona kama vile kitaweza kufanya kijana wake aweze kushuka kimaendeleo au aweze kufirisika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa mujibu wa gazeti la Ijumaa lenyewe wakaendelea kuandika kwamba Tanasha alidaiwa kumkatalia mama Dangote kwa kusema hapangiwi cha kufanya, kwani gharama zitamuhusu yeye mwenyewe. Pia ikadaiwa ndio sababu mama Dangote hajaposti wimbo wake. Umeona? Kwa hiyo baada ya mama kumwambia kwamba Tanasha kwamba naomba usifanye muziki ili uweze kufanya makeup artist, Tanasha akaona hapana, mimi siwezi kuungana na hicho unachokisema, mimi nitajigharamia mwenyewe, kama ni kwenda studio, kama ni kwenda sijui kushoot video na vitu vingine, nitatoa pesa yangu mwenyewe. Kwa hiyo sipangiwi cha kufanya. Hii kauli ya sipangiwi cha kufanya si mara ya kwanza kuisikia katika baadhi ya peji wakizungumza kwamba Tanasha amekuwa ni mbogo, anaigomea ile familia katika kumpeleka kule wanakotaka, naye amegoma kwenda ambapo wanataka wao. Kwa hiyo mwisho siku amekuwa akisema kwamba hawezi kupangiwa cha kufanya, atafanya kitu ambacho kipo ndani ya misingi yake. Mimi naona ni kitu kizuri. Unajua muda mwingine unapokuwa na ndoto zako, simama, usikubali kukata wala kukatishwa tamaa, pambania ndoto yako mpaka pale ambapo utafika. Tanasha anasema ndoto yake kuwa mwanamuziki ni ndoto kubwa sana, mbali tuna ambavyo amekuwa modeling, kama ambavyo amekuwa video vixen wa video mbalimbali, lakini pia kuwa kama media personality, mtangazaji, mwanahabari, lakini alikuwa anatamani kuja kuwa mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo huwezi kuja tu ukavuka vup ukamkatisha ndoto yake kwa sababu labda ameingia katika familia yako au ni mwanamke wa mtoto wako. Kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana Tanasha aligomea uamuzi wa mama kumwambia kwamba aache muziki, asifanye muziki, awe makeup artist. Hili la kuwa makeup artist watu wengi sana wamelijadili kwa namna tofauti. Ni kwamba kwa mtu ambaye labda fahamu maana ya makeup artist ni wale watu ambao wanapaka watu makeup. Sasa maybe mama alikuwa anataka awe makeup artist wa kisasa zaidi, afungue labda saluni yake kubwa, ikae kama boutique zile ambazo tunaziona mjini kubwa sana, ambazo utaenda utapambwa vizuri na huishi tu kufanyiwa makeup artist, utavishwa mle mle ndani, labda utafanya vitu vikubwa nini. Kwa hiyo unajua ma makeup artist zamani walikuwa wanachukuliwa poa, walikuwa wanachukuliwa kama watu fulani ambao yani kwenda tu kupaka wanja, kupaka poda, lakini sasa hivi sikufichi, kama una talent hiyo nenda ujiendeleze, ufanye vizuri. Ni miongoni mwa sekta ambayo inaingiza pesa nyingi sana kwa wanawake au hata wanaume ambao wanafanya hii kazi, kwa sababu sasa hivi kila mdada haendi sehemu pasi na kuwa amejipodoa, hasa katika mtoko. Kila mmoja anataka aende ajikwatue, ang'ae, sijui uwanja ukae vizuri, eyeshadow, sijui zile midomo zikabondiwe. Midomo siku hizi watu wanaibondi, watu wanasema hivyo, wanaichonga, unakuwa na kimdomo fulani kitamu, kumbe una uhalisia wako una mdomo mkubwa, labda unaonekana pale una kamdomo fulani kakuvutia, lips zinawekwa vizuri, sijui macho yana hatari, unaona. Kwa hiyo ni miongoni mwa sekta ambazo zinaingiza pesa nyingi sana, na wachukulie poa, wanaingiza mtonyo mrefu sana. Kwa hiyo mama akaona wewe muziki huu kwanza hapana, usifanye muziki, wewe kuwa makeup artist. Saa nyingine mama labda alikuwa anataka fursa ya kuwa anapata mtu wa kumpodoa bure, unaona, anampamba popote pale ambapo anataka kwenda, lakini mkamwana akachomolea nje. Watu wengine wanajiuliza kwa nini ametaka makeup artist, kwani Tanasha na ujuzi huo? Sasa nikufahamishe tu ni kwamba Tanasha ni makeup artist mmoja mzuri sana. Amewahi kukiri hilo, nakumbuka aliwahi kufanya interview na Millard Ayo kabla hata ya kuwa na Diamond Platnumz katika mahusiano. Aliwahi kuja tu Tanzania, wakawa wanapiga story na Millard Ayo, akawa anafanya naye interview kitambo kipindi hicho kama sijui 2010 na ngapi huko. Akamuuliza labda unafanya nini mbali na modeling, akasema mbali na kuwa modeling lakini pia ni makeup artist, na mimi ni makeup artist mmoja mzuri sana, ingawa na appreciate wa Tanzania namna ambavyo wanapaka makeup, ni watu ambao wamedevelop, lakini hata Kenya pia tunafanya, na mimi ni miongoni mwa watu ambao ninafanya makeup nzuri sana. Watu wakasema wow, kumbe Tanasha ni makeup artist. Lakini that time tulikuwa hatujamfuatilia sana kwa sababu hakuwa amekuwa star kama ambavyo amekuwa sasa baada ya kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hata mama alipotaka Tanasha awe makeup artist kuna kitu alikiona, kwani ni kitu ambacho anakifanya, ni kitu ambacho kipo ndani yake, ni kitu ambacho amewahi kukifanya na anakiweza zaidi. Kwa mama akaona no, kwani usifanye kile kitu ambacho ulisomea makeup artist, uje ufanye muziki? Mimi naona kama it makes sense. Tamfilisi kijana wangu, kwa mujibu wa Ijumaa inasema kwamba atamfilisi Kijana wake. Kwa hiyo hebu tulitazame hili la mama kumwambia kwamba Tanasha aache muziki atamfilisi kijana wake. Kwa upande wako unaona ni zuri au hauoni kama linapendeza? Kwa sababu ni jambo ambalo linamkatisha mtu tamaa ambaye ana ndoto zake, anahitaji kufika mbali zaidi ya hapo ambapo anataka kwenda. Lakini pia kwa upande mwingine, mtu mzima anapoona jambo huwa anakuwa na sababu. Yaweza kuwa mama alikuwa na sababu zake za sio akaamua kusema hivyo. Kwa hiyo tusimpinge sana naye kwa upande wake, labda alikuwa na jambo lake ambalo aliliona. Na kama ambavyo umeona mama alipoulizwa akasema kwamba mkimposti nyie inatosha. Kwa hiyo ni moja kwa moja bado anakuwa na ile hasira kwamba yani mimi nimekuzuia alafu unafanya alafu eti nikusupport siwezi. Nakumbuka Tanasha alivyotoa wimbo wa kwanza Mama Diamond Platnumz alimsupport, ila huu wimbo wa pili ambao ametoa na Mbosso hatukuona Mama Diamond popote pale ambapo ameuposti, hajaposti kabisa. Ila kwa upande wa Esma alipoulizwa kuhusiana na tuhuma hizi za Mama Dangote na Tanasha kutokupatana na mpaka hawapiki chungu kimoja kikaiva, Esma alionekana kushtuka na akasema kwamba si kweli kwa sababu Mama Dangote anampenda sana Tanasha. Dhahiri kwa upande wa Esma, yeye anasema mama yake anampenda sana Tanasha, kwa hiyo hawezi kumfanyia hivyo. Sasa ina maana Mama Dangote kipindi anajibu kwamba mkimposti nyinyi inatosha, au Tanasha alipokataa inakuwaje mpaka tena Esma anakuja kukanusha? Kama ambavyo unajua haya ni mambo ndani ya familia, yeye anaweza kaa anailinda familia yake kwa namna moja ama nyingine ili isiweze kuchafuka na kuleta image mbaya huku nje, lakini ndani ni kweli mambo yamefukuta. Mambo ni mengi. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hata walikosana kisa Tanasha alimpeleka mtoto ndani akalala naye usingizi. Mama Dangote amepeleka ndugu zake kumuona mtoto pale Mbezi, kitendo ambacho kilimchukiza na kikamhudhunisha kabisa. Kwa hiyo kwa muda mwingine ni vitu ambavyo vinakuwepo na wanaovitoa ni watu wa karibu na familia, watu wa ndani kabisa. Mpaka gazeti kuandika na kufikiwa na habari hii, mimi na imani ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo taarifa ni hiyo, Mama Dangote na Tanasha hawapiki chungu kimoja wakaiva, inasemekana hivyo, lakini chanzo ni Tanasha kuweza kuimba muziki na mama inasemekana alimzuia asiimbe muziki bali awe makeup artist, lakini Tanasha akamgomea. Sasa unaweza ukaangalia kwa namna moja ama nyingine ni sehemu gani ambayo unaweza uka comment katika hili, ukadropisha comment yako, lakini yote ni yote, wacha tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Yaweza kuwa ndio sababu ambayo ilimtoa kule Diamond Kenya akaweza kurejea Dar es Salaam, hatuwezi kujua. Yaweza kuwa ndio sababu ambayo inamfanya sasa hivi Esma Platnumz awe karibu na Hamisa na kuweza kutengeneza story zinazotrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema kwamba Hamisa na Diamond Platnumz wamerudiana. That's why Hamisa amekuwa karibu na Esma kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuendelee kutazama, mengi tutayasikia, mengi tutayaona, lakini kubwa zaidi tuweke subra tu, si ndio? Tuwe na subra tu. Wanasema siku zote subra huvuta heri, ila Tanasha ajipange. Matukio yameanza taratibu, yalianza kwa Zari, kwa hiyo na kwake ajiandae. Wanasema ukiona mwenzako ananyolewa zako tia maji. Kwa hiyo ni namna gani Tanasha anaweza akaangalia kwamba anaweza katia maji nywele zake ili kinyozi asimpitie. Haya bwana, shukrani sana kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo ni kuombe tu ufanye hivyo, kisha ubonyeze alama ya kengele, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuko tunaku update kwa kuweka taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, bye bye.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.